Wachungaji wamekuwa vibaraka, wamemuunga mkono Ibilisi, wamekuwa ni mateka wa Shetani, sasa wamekuwa mzabibu mwitu. Wamekuwa ni mateka wa Shetani, sasa wamekuwa mzabibu mwitu. Mnyama anayekwenda kuabudiwa ni mnyama yule mwenye pembe 10. Wote waliokubali sera za Papa hawatasimama. Mnyama anayekwenda kuabudiwa ni mnyama yule mwenye pembe 10. Wote waliokubali sera za Papa hawatasimama.
Mchungaji, habari za jioni?
Nzuri nzuri, habari za kazi?
Salama kabisa Mchungaji Mmamba. Labda moja kwa moja tulikuwa tuna habari hapa tuko nayo live kabisa kuhusiana na mkuu wa wilaya Namtumbo kule Ruvuma amekwenda katika tembea nyumba baada ya nyumba kuangalia wazazi ambao hawajapeleka watoto shuleni. Wakakuta kuna kanisa ambalo limezuia wazazi wasipeleke watoto shuleni, sababu kubwa akisema ni Yesu anarudi, na amenukuliwa mwinjilisti Manyinyi ambaye anasema yeye ni kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato, na yeye anasema hawawezi kumuelewa kwa sababu imani inasema hivyo. Sasa tukasema kanisa limetajwa hapa la Waadventista wa Sabato, tukasema tupate neno kutoka kwenu. Kuna ukweli wote kuhusiana na hili kwamba kama kanisa la Waadventista wa Sabato mnamtambua huyu mwinjilisti, lakini ni kweli kwamba kanisa linaongelea swala hili?
Kwanza hatuna mwinjilisti wa aina hiyo. Inawezekana ni mwinjilisti wa kujitegemea, kama yupo basi wa namna hiyo, lakini kimsingi kanisa linaamini juu ya kusoma, linaamini juu ya kuwa na elimu. Ndio maana tuna mashule, tuna vyuo, tuna shule za msingi, za sekondari. Kwa hiyo na sisi wenyewe tumesoma. Sasa kanisa linaamini juu ya elimu, linaamini juu ya hospitali. Mara hata wako wengine wanaweza wakajitokeza wakasema hawaamini juu ya kwenda hospitali. Tunaamini juu ya maarifa ambayo Mwenyezi Mungu ameyatoa kwa watu wake ili waweze kusaidiana wakiwa katika ulimwengu huu. Kwa hivyo si swala, si msimamo wa kanisa, utakuwa ni msimamo wa mtu fulani ambaye nadhani pengine anaweza kuwa na matatizo ya kisaikolojia au nini, basi wataalamu wengine watagundua, watafuatilia kuona jambo hilo.
Sawa, tunaona kabisa hapa kwamba serikali imeingilia na hata serikali wanazungumza kulitaja kanisa. Labda mna mpango wowote wa kanisa labda kuonana na mtu kama huyu kuona kwa nini amelitaja kanisa katika habari ambayo si ya kweli?
Uzuri ni kwamba serikali ndio inayofahamu kwamba inatupatia sisi vibali vya kuendesha vyuo, chuo kikuu, tuna chuo kikuu, tunaanzisha chuo cha kati Dodoma, inatufahamu kwamba sisi tuna mashule na wanakuja wanatukagua, wanajua sisi tunapenda shule, tunapenda elimu. Kwa hivyo moja kwa moja hili halituletei shida sisi na serikali, ila tu kuna shida na huyo mtu ambayo inapaswa iwe address vizuri.
Na mtazamaji anakusikiliza sasa hivi mchungaji, labda neno lako ukiwakilisha kanisa la Waadventista wa Sabato Kusini mwa Tanzania kuhusiana na taarifa hii ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao.
Kanisa la Waadventista wa Sabato halikubaliani na kitendo cha huyo mtu aliyejiita mwinjilisti ambaye anapinga watoto wasiende shuleni. Hatukubaliani na jambo hilo. Sisi hatuwezi kusogea mbele kusema tunalaani. Sisi tunasema tunalikataa hilo jambo, halituhusu, si jambo la kanisa, sio msimamo wa kanisa. Hata dakika chache zilizopita nilikuwa na askofu mkuu wa jimbo la Kusini mwa Tanzania, naye anashangaa huyo mtu ambaye anajiita mwinjilisti anayesema hivyo. Kwa hiyo Watanzania wafahamu tu ya kwamba si msimamo wa kanisa, ni msimamo wa mtu fulani pengine ambaye mimi naamini anahitaji msaada.
Tunakushukuru sana mchungaji, nikutakie majukumu mema. Asante sana.
Asante sana, kila heri.
Mpenzi mtazamaji wangu, Karibu tena katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaendelea nacho na hatutakuwa na muda mwingi wa kupoteza. Basi nikusii kama una nafasi tuweze kupiga magoti tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu umetupatia nafasi tena hii kujifunza neno lako na kuangalia kweli zako nyingi ambazo umezitoa dakika hizi za mwisho, ili watu wako tuweze tukajiandae, jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa sababu umetufunulia matukio mengi, na sasa Bwana tuko mwisho mwisho, tunaomba uzidi kutufunulia zaidi, na tunapoenda kujifunza somo hili Bwana, saidia watu wako wakaweze kuamka. Tusamee pale ambapo tumeshindwa kuona dalili za nyakati na kushindwa kuamsha watu, tunakuomba Bwana ukatusamee. Lakini pia tunaweka viongozi wako mikononi mwako, wale wote ambao hawajafunua hizi kweli na wapendi kuzifunua, tunaweka mikononi mwako, wasaidie siku moja waweze kuamka kabla hawajachelewa. Kuwa pamoja na mtazamaji na msikilizaji tokea mwanzo wa vipindi hivi mpaka mwisho, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, sina muda kabisa wa kupoteza. Tumekwisha kujifunza somo ambalo limepita, tuliangalia juu ya elimu ambayo Mungu alitoa, na leo sitapitia kabisa katika nukuu hizo nyingi ambazo tumeziona kupitia kile kitabu cha Fundamental of Christian Education. Hiki kitabu tumekisoma sana na nukuu zote hizo ambazo tumezisoma, mpenzi mtazamaji, wewe ambaye ukusikiliza somo hili, basi nakuomba au ulitafute ili uweze kusikia. Basi nukuu tutazipitisha tu hapo uweze kupitia kwa muda wako, lakini leo hatutagusia hizo nukuu. Leo tunaendelea na somo hilo hilo, tunaendelea mwendelezo kuona kwamba leo tunaangalia somo fupi ambalo tunaenda kuona linaitwa somo la leo tutakaloliangalia leo, tutaangalia juu ya viongozi vipofu. Viongozi vipofu. Vipofu. Najua leo tuna viongozi vipofu, viongozi ambao hawawezi kuona kile ambacho kinaendelea. Na katika somo hili la viongozi vipofu tutaipitia ile clip ambayo tumekwisha kuiona, ambayo watu fulani walikamatwa kule, wa Sabato walikamatwa kule kwa ajili ya kuacha kufuatilia elimu hii ya kidunia. Sasa kuna mambo mawili kama sio matatu ambayo nitaenda kuyaelezea hapa. Cha kwanza tutaenda kuipitia ile video na tumekwisha kuielezea, ila kuna vitu nataka nikuongezee au tujikumbushe, tujue kwamba mpango ni nini, kwa sababu usipofahamu haya mpendwa, kuna hatari. Cha kwanza ambacho somo linasema viongozi vipofu, lakini tutaipitia hiyo video alafu tutaona kwa nini viongozi ni vipofu wasiweze kuona. Kuna mambo matatu ambayo ya kuzingatia hapa. Kuna mambo mangapi? Mambo matatu. Mambo matatu ya kuzingatia hapa. Jambo la kwanza kwenye ile video, Mungu ameruhusu kabisa hii hali itokee kwa sababu alikuwa anahitaji kutufundisha vitu vifuatavyo. Kwanza ni kujiweka tayari. Cha kwanza kujiweka tayari. Sasa naombeni tusikilizane vizuri hapa. Mungu anataka tujue kabisa kuna jambo la kwanza, kujiweka tayari. Kwa nini kujiweka tayari? Wale watu wamekutwa kule wakashikwa. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaotakiwa kujua kwamba kujiweka tayari, muda wowote, saa yoyote tutashikwa kupelekwa mabarazani. Hiki ni kitabu ambacho nitakuonyesha kwamba katika kitabu cha Mathayo 10 mstari ule ni wa 17, anasema kwamba anzia mstari wa 16, Mathayo 10:16 anasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. 18, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa.
19 anasema, lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Aha. Kwa hiyo kumbe kuna vitu hapa vya kuangalia, kujiweka tayari kwa namna gani. Tutapelekwa mabarazani kwenda kushuhudia kile ambacho tunakiamini. Sasa Mungu, naomba sasa twende taratibu wapendwa. Hapa tunahitaji kupeana vitu fulani ambavyo Mungu atatufungulia. Jambo la pili tutaangalia kwamba Mungu anahitaji tukumbuke kwamba kuna matengenezo juu ya elimu. Hapa ni matengenezo juu ya elimu, matengenezo juu ya elimu. Elimu tunayoipata. Lazima ujue kwamba elimu Mungu aliyotuelekeza ni ipi. Unajua haya matengenezo wengi tulikuwa tuyafikirie, na nimekaa tu nikafikiria nilipokuwa najadili na wajoli wenzangu, wapendwa wenzangu, tukaangalia kwamba kuna kitu tulikuwa tumekisahau. Unajua kitu hicho nini mpendwa? Elimu. Naomba unisikilize. Danieli, Meshaki na Abednego walibadilishwa hayo majina. Danieli aliitwa Belteshaza, na wengine Mishaeli, Anania na Azaria walibadilishwa majina hayo, wakaitwa Belteshaza ambaye ni Danieli na wengine Meshaki, Shadraka na Abednego. Walibadilishwa majina yale, hawakuona ni jambo la kusema basi, wakakubaliana na hicho. Lakini jambo ambalo tunatakiwa tuangalie kwamba kuna mambo kama matatu ambayo wenzetu kule Babeli, naombeni mnisikilize hapa. Hapa wenzetu kule Babeli, nataka niwakumbushe Babeli. Babeli kuna vitu vitatu ambavyo shetani alitumia ili kuweza kumdanganya mwanadamu. Cha kwanza alianza na nini? Na chakula. Alianza na chakula. Ukianza chakula tu hapo utaona ukisoma kwenye Danieli 1:8, Danieli 1:8 hapo utakutana na habari ya chakula kwamba shetani lilipoona kwamba hao watu liatakiwa kuwaharibu, lilimtumia mfalme Nebukadreza ili wabadilishwe nini? Akili. Sasa hapa sikilizeni, chakula likabadilisha. Danieli akasema hapana, sitaweza kujitia unajisi kwa chakula anachokula mfalme. Sasa kuna kitu cha pili hapa tunatakiwa tuangalie. Cha pili lilikuja kuhusiana na elimu. Naomba hapa tuwe makini kabisa, kwa ambaye anataka kuelewa ataelewa tu. Kuna swala la elimu, alafu hapa kuna kitu kinaitwa mziki. Sasa hivi vitu vitatu ni vya msingi sana, naomba unisikize, ni vya msingi sana: chakula, elimu na mziki. Hivi vitu Nebukadreza aliviona ni vya msingi sana ili aweze kuwatawala watu, na hivi vitu shetani anaenda kuvitumia dakika hii ya mwisho, kwa sababu Sulemani anatuambia kwamba hamna jipya chini ya jua, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na madanganyo hamna mapya. Yesu Kristo alipita katika majaribu yote. Tulikwisha kujifunza nyuma kwamba yale majaribu matatu ambayo Yesu aliyapitia ni yale yale ambayo shetani anatumia kutushinda leo, na ni hayo hayo ndiyo ambayo ataenda nayo kufunga nayo mpaka mwisho. Kwa hiyo yanabadilishwa tu aina, yani ni danganyo lile lile, ile linabadilishwa tu kwa njia tofauti, lakini danganyo lile lile. Sasa sikiliza, kwenye chakula walisimama imara. Kuna habari ya elimu hapa, elimu. Hii elimu wapendwa, ina mambo mengi, ni mapana sana. Na hapa ndiyo maana tukapitia lile somo la kwanza, tukaangalia kwamba msingi wa elimu ambayo Waadventista wa Sabato walikuwa wamepewa ni upi. Ndio tuliangalia kwamba kwenye elimu hapa Mungu alitoa maagizo kwamba sisi tunatakiwa tuwe na elimu gani, kwa sababu tuliangalia katika kitabu cha Matendo 3 kama mnakumbuka, tukaona kwamba akina Petro, Yohana walikuwa hawajasoma, na wasomi wale waligundua kwamba aha, Petro na Yohana walikuwa hawajasoma. Unajua walikuwa wanajifunza wapi? Tuliangalia kwamba walikuwa wanajifunza chini ya mwalimu wao mkuu. Mwalimu wao mkuu ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Lile somo kama ukulisoma basi lifuatilie uone. Sasa ukishagundua kwamba Yesu Kristo ndio mwalimu mkuu, utakuja kugundua kwamba Waadventista wa Sabato elimu yao, tuliangalia nukuu zote za kutosha kwenye tokea mpaka kwenye kanuni tuliangalia huko.
Tukaona kwamba Waadventista wa Sabato walitakiwa wawe na shule ambazo hizi shule ndizo ambazo zitakazotumika kuwafundisha watu. Naombeni tu tusikizane hapa wapendwa. Wengi wamekuwa na mijadala na kiburi cha kutisha bila kusikiliza. Sikiliza mpendwa, huenda ukaelewa. Maana wengine ukiwaambia tu kwenye comment unakuta wanasema tu, wewe ungejuaje kusoma kama usingeenda shule? Mbona Ellen alisoma mpaka la 4? Sasa wewe nikikuuliza tu swali, hivi leo ukiambiwa umeishia la 4, unaweza ukaambiwa umesoma au una elimu? Yaani kuishia la 4 au la pili, yani kama huna elimu. Kwa sababu huwezi ukasema eti nimesoma, nimeishia ngapi la 4 au la pili. Sasa umesoma kweli? Hapana. Yaani hata leo kwanza hiyo elimu haitajulikana. Sasa tunapozungumzia shule za manabii, sio kwamba walikuwa wafundishwi hayo masuala ya kusoma. Sasa wangesomaje sheria? Wangejuaje kuzisoma sheria? Leo tutaangalia, maana wengi wamekuwa na vihoja vya ajabu ajabu hivyo kwamba ungejuaje kusoma kama usingeenda? Yaani watu wana mawazo kwamba kujua kusoma ni mpaka ungepelekwa kule. Hapana mpendwa, hebu sikiliza ili uweze kuelewa. Tupo kuonyesha kwamba kile ambacho ni msingi wa Adventista wa Sabato ni kitu gani. Sasa sikiliza, kuna kitabu hiki cha Adventista wa Sabato kinaitwa Wazee na Manabii. Kitabu gani? Wazee na Manabii. Sasa Wazee na Manabii, ukienda katika hiki kitabu, nenda kabisa katika sura ile ni ya 58, inasema shule za manabii. Sasa hapa nataka nikuonyeshe tu kwa ufupi, wewe ambaye haujui kwamba Wasabato walikuwa na kitu gani tokea mwanzo walichoambiwa kujifunza. Kuna kitu kinaitwa shule za manabii. Hizi shule za manabii zilianzishwa kabisa na mtu wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Samueli. Sasa ngoja nikusomee, maana kuna watu wanafikiri kwamba haya mambo tunayaokota. Anasema hivi, sikiliza, ukurasa wale wenye cha Kiswahili kikubwa kama hiki ni 614, wengine ni 593. Hapo tutaangalia, na cha Kiingereza kwa usahihi zaidi nitakiandika kwenye nukuu hapo. Anasema hivi, shule za manabii zilianzishwa na Samueli ili kuwa kinga dhidi ya kuenea kwa uchafu. Umeona, alianzisha ni Samueli ili kuwa kinga dhidi ya kuenea kwa uchafu. Umeona lengo hilo, kuwa kinga dhidi ya kuenea kwa uchafu, ili kutoa maadili mema na kukua kiroho kwa vijana na kukuza mafanikio ya wakati ujao ya taifa, kwa kuwa na watu waliohitimu kutenda kwa kumhofu Mungu wakiwa kama viongozi na washauri. Kwa hiyo hili ndio lilikuwa lengo la kuanzishwa kwa shule. Na nani alianzishwa kwanza? Samueli. Sasa tuone kwamba Samueli alianzisha shule ngapi? Sikiliza siku za Samueli. Anasema hivi, wakati nimeshuka chini kidogo, wakati wa siku za Samueli kulikuwa na shule mbili za namna hiyo. Moja ilikuwa Rama nyumbani kwa nabii, na nyingine ilikuwa Kiriath Yearim. Moja ilikuwa Rama nyumbani kwa nabii. Sasa wale wajoli kule wapendwa wale walikuwa na shule, wanasema shule tupo nayo hapa nyumbani. Watu nawaeleza ile ni shule, ndio Mungu ameelekeza kwa namna hiyo. Watu wanabishi. Yaani hao wanaobishi wapendwa wanajiandaa kupotea. Mungu akusaidie wewe na mimi tuweze kufumbuka macho, tuone kitu gani kinachohitajika. Anasema mahali ambako sanduku la Mungu lilikuwepo wakati huo, shule zingine zilianzishwa baadaye. Sikiliza walichojifunza sasa kwenye hizi elimu ambazo Mungu alikusudia Wasabato wawe nazo. Sikiliza, wanafunzi wa shule hizi walijikimu wao wenyewe katika mahitaji yao kwa kuilima ardhi au kwa kazi za ufundi. Umeona? Katika Israeli hili halikufikiriwa kuwa kitu kigeni au cha kudharauliwa. Kwa kweli ilikuwa ni kosa kuwaruhusu watoto wakuwe wakiwa wajinga katika kazi za manufaa. Aha, sikiliza. Kwa amri ya Mungu kila mtoto alifundishwa kazi, hata kama alikuwa apate elimu ya kumfanya atumike kwenye ofisi takatifu. Aha, sikiliza. Wengi wa walimu wa dini walijipatia mahitaji yao kutokana na kazi za mikono. Hata baada ya muda mrefu, wakati wa mitume Paulo na Akila waliheshimiwa kwa sababu walipata mahitaji yao kutokana na kazi ya kutengeneza mahema. Umeona hicho kitu? Sasa nataka tuangalie kwamba walisoma nini hawa kwenye hizi shule za manabii. Sasa wengi wanashindwa kuelewa. Unajua leo, sikiza hapa vizuri. Unajua kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya Shule, yani kwa mfano hizi shule sasa hivi za Kiadventista watu wanafikiri ndio shule za manabii. Hapana, ni uongo wapendwa. Hizo sio shule za manabii, ila sema wao wameungana na serikali wanasema ni shule za manabii. Yani kidini hilo tumeshakwisha kulisema. Yani kidini huwezi ukasema hizo ni shule za manabii. Sikiliza nini kilifundishwa kwenye shule za manabii, afu ndio utakubali, utaelewa zile sio shule za manabii. Sikiliza. Pointi ya kwanza tulisema kule vitabu vinavyotakiwa kuwa kwenye zile shule za manabii. Tuliangalia Biblia ndio kitabu kikubwa, the book of books. Alafu tukaona pia nabii ameelekeza vitabu gani viwepo, ni vya Mungu, sio vitabu vingine vya makafiri. Tukaangalia sasa kwamba kuna mambo yanafundishwa mengi sasa hivi na Wasabato tu wanaona kwamba eti ni kawaida tu. Hata kama ukimwambia we ni sijui mara ni chimpanzee au sijui magorila sijui mavitu gani, mwanadamu alitokana na hivyo vitu. Lakini mtu ukimwambia leo inakuwaje, watu hawataki tu, yani ukweli wanauelewa, ila tu wanataka kuuficha kwa sababu wanataka tu fadhila fulani. Sikiza, anasema hivi, sikiza sasa, masomo muhimu, naomba hapo usikize, masomo muhimu ambayo yalifundishwa katika shule hizi yalikuwa: moja, sheria ya Mungu. Naomba hapa sasa twende, kuna shule za manabii. Naomba hapa tusikilizane kabisa, kuna shule za manabii hapa, shule za manabii. Shule za manabii kwenye kitabu cha Wazee na Manabii hapa tunaona kuna vitu vilifundishwa vifuatavyo. Cha kwanza tunaona kwamba hapa kitu cha kwanza kilifundishwa ni nini? Sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu. Naomba twende sasa vizuri ili uweze kuelewa. Cha kwanza ni sheria ya Mungu, lakini tuone kwamba walifundishwa pia maagizo waliopewa kutoka kwa Musa. Hapo walifundishwa maagizo waliopewa na Musa, waliopewa na Musa. Alafu cha tatu walifundishwa kitu gani? Historia takatifu. Historia takatifu. Sasa sikiliza vizuri hapa. Alafu kingine walifundishwa nini? Wakafundishwa na mashairi. Wakafundishwa na mashairi. Maana yake hapa mashairi, mashairi, lakini kuna mziki mtakatifu, mziki mtakatifu. Sikiliza hapa, mtakatifu. Hivi vitu ni vya msingi sana kuvielewa katika hii elimu ambayo wenzetu walikuwa wanafundishwa. Umeona? Kuna kitu kinaitwa sheria ya Mungu. Sasa wewe leo naweza nikakuuliza kwamba hivi umeshawahi kwenda huko ukakuta kwamba sheria ya Mungu ndio habari nzima? Unajua, tusiongee tu kwa ushabiki wapendwa. Mimi nimefundisha huko, sio kwamba naongea vitu ambavyo sina uhakika navyo. Yaani hivi vitu naongea ni vitu kabisa halisi, kwamba zile shule zilichotakiwa kubezi nacho ni hiki hapa, wafundishe sheria za Mungu. Yaani Mungu lazima wafundishe sheria za Mungu. Kuna maagizo aliyopewa na Musa. Hao Waisraeli wao walibidi wafundishwe hayo maelekezo kwa sababu yalikuwa yanaambatana na kile ambacho kilikuwa kinaeleza habari za ujio wa Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima walikuwa wanafundishwa. Kwa hiyo kuna historia takatifu hapo walifundishwa, mashairi, mziki mtakatifu, hata mziki walifundishwa. Sasa haya mambo ndio yalikuwa ni maswala muhimu yale ambayo walikuwa wanafundisha. Sasa sikiliza, usije ukasema labda maelezo hayajajitosheleza. Anasema hivi, njia za kufundishia zilizotumika katika shule za manabii zinatofautiana na zile zinazotumika katika shule za leo za theolojia. Umeona? Njia zilizotumika kipindi hicho zinatofautiana na za leo za kithiolojia. Kwa nini? Anasema ambapo wanafunzi wengi wanaohitimu wanakuwa na ujuzi mdogo wa Mungu ulio wa ukweli na ukweli wa dini kuliko hapo kabla hawajaingia katika shule hizo. Hebu sikiza, yani kwamba shule za leo za kithiolojia ukienda pale unajikuta kwamba unarudi uko mbovu, bora hata usingeenda huko. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba je, uende huko? Yaani maana yake leo mtu anayetoka anaenda kusoma theolojia ndio anaenda kuharibiwa, yaani anaenda kuvurugwa. Wapendwa, sio mimi niliyesema, kitabu hiki ni cha Wazee na Manabii, ndio hapo Imeandika hivyo. Sasa anasema katika shule hizo za zamani lengo kubwa ilikuwa ni kujifunza mapenzi ya Mungu na wajibu wa mwanadamu kwa Mungu. Hivi umeona hicho kitu? Kwa hiyo hiki ndio kilikuwa kitu kikubwa, kujifunza mapenzi ya Mungu. Leo unawauliza Waadventista wa Sabato, viongozi, haya maelekezo yameenda wapi? Kwa nini shule mnazozijenga ni za kidunia? Kumbuka somo linasema viongozi vipofu, na leo wapendwa, lazima tupitie hapo, maana kuna kiongozi mmoja ametamka hivi na tutamsikia.
Kwa hivyo si swala si msimamo wa kanisa, utakuwa ni msimamo wa mtu fulani ambaye nadhani pengine anaweza kuwa na matatizo ya kisaikolojia au nini, basi wataalamu wengine watagundua, watafuatilia kuona jambo hili, ambaye nadhani pengine anaweza kuwa na matatizo ya kisaikolojia, ambaye nadhani pengine anaweza kuwa na matatizo ya kisaikolojia.
Haya, amesema kwamba yule jamaa, yule mwinjilisti ndo anamchukulia hivyo kwamba ana matatizo ya kisaikolojia. Sasa naomba mimi nikuthibitishie kimaandiko, wewe ndio utakuwa na matatizo ya kisaikolojia na sio yule aliyetekeleza maelekezo ya Mungu. Sasa na hapo nitakuthibitishia kwa maandiko. Sina uadui wapendwa na mtu, wala sina chuki na mtu, na namuomba Mungu nizidi kutokuwa na hivyo vitu, chuki. Sina chuki wapendwa. Lengo nataka tuonyeshe kwamba wachungaji wengi wanawaita wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu ndio wanaitwa kwamba wana matatizo ya kisaikolojia, wakati wao ndio wana matatizo. Kwa sababu gani? Wamewacha msingi wa kweli. Hebu twende tu nikuonyeshe kwamba nani ana matatizo ya kisaikolojia kati ya huyo bwana ambaye amechagua kwanza kwenda shambani. Kwenda tu mashambani, maana yake tayari anaonyesha kwamba ametii agizo la Mungu. Kwa mfano, kitabu ni cha Adventist Home, ni ukurasa wa 141 aya ya 4. Anasema tena na tena, Bwana amenielekeza kuwa watu wetu wanapaswa kuhamisha familia zao mbali na majiji makubwa kwenda kando ya miji ambapo wanaweza kujitengenezea mahitaji yao wenyewe, kwa sababu katika wakati ujao tatizo la kuuza ama kununua litakuwa la mkazo zaidi. Sasa hebu tuangalie sasa hapa, hiki ni kitabu ambacho Mungu ametoa maelekezo kwamba watu wanachotakiwa ni kwenda mashambani, kwenda vijijini, wajiandalie chakula chao, maana tatizo la kuuza na kununua litakuwa kubwa. Sasa hiki kitabu ni kitabu cha Waadventista wa Sabato, hiki wachungaji wamekitupilia mbali, kimekuwa ni kama kitabu cha historia. Kwa hiyo maana yake watu hawafundishwi maandalizi, na ndio maana kanisani sasa hivi watu wakienda hawafundishwi hata maandalio ya kutoka mijini. Nataka nikwambie mpendwa, huu ni ujumbe wa Mungu. Nimesoma tu nukuu moja, jumbe zipo nyingi tumeshajifunza. Sasa utaona kwamba watu wengi hawaandaliwi. Kwa sababu gani? Viongozi hawa vipofu hawawaonyeshi wapi tumekaribia. Hawa viongozi hawawaonyeshi kwamba inatakiwa sasa kutafuta ukweli. Kwa hiyo wanaambiwa tuendeleeni kuwa mjini humu. Wanachotafuta ni nini? Sasa sikiliza, hawa viongozi ambao wanasema kwamba huyo ana matatizo ya kisaikolojia. Yaani sasa hivi wapendwa, nataka niwaambie kwamba wale wanaoshika amri za Mungu ndio wataenda kuitwa wana matatizo. Alafu wale wanaoshika amri za shetani ndio wataonekana kwamba wana elimu, ndio wenye hekima. Kwa sababu huwezi ukaniambia huyu mtu yuko shambani, tayari yuko shambani, yupo katika shule Mungu aliyoagiza mtoto apelekwe. Wewe unaenda kumwambia kwamba huyo ana matatizo wakati ndo anaishi nuru. Na wapendwa, nataka niwaambie washiriki wengi na waumini wengi wamefungwa na hawa viongozi vipofu. Leo tutaenda kuwafunua tu, hamna namna, kwa sababu hatuogopi chochote, kwa sababu tutaogopeje wakati ukweli unakanyagwa hivi? Sasa sikiliza, Mungu ndio ameelekeza hivyo. Sasa sikiliza, nukuu hii inatoka katika kitabu cha Pambano Kuu, The Great Controversy, ukurasa wa 388 aya ya kwanza. Anasema hivi: maprofesa wa leo wa dini katika kila kanisa ni wapenda ulimwengu. Sio mimi ninayesema hapa mpendwa, ni nabii. Sikiza anachokisema: wanafuata ulimwengu, wapenda faraja za watu na watafutaji wa heshima.
Na watafutaji wa heshima. Leo viongozi leo wanapenda ulimwengu. Kwa mfano juzi tu hapa kiongozi wetu, juzi kiongozi wetu anasema kwamba dini yetu, yani dini yetu ni dini ya maokoto. Hebu fikiri, sikiza, msikilize.
Mimi niko hapa kusimama kuwatia moyo, nendeni mkalete maokoto yako hapa. Ala. Hii dini inaendana na maokoto. Dini hii ni ya maokoto, nenda ukasali na utoe zaka na nini na sadaka. Na huwezi ukatoa zaka na sadaka kwa maneno, ni kwa maokoto. Nimeipenda sana hii lugha, maokoto. Tunataka wanawake wenye maokoto, amen.
Sasa unaweza ukaniambia kwamba hivi kweli dini ya maana ukisema dini yetu ni dini hii ni dini ya maokoto, maana yake kiongozi unatangaza kwamba dini ya Waadventista wa Sabato ni dini ya maokoto. Mpendwa mtazamaji, mshiriki, muumini, hivi kweli dini kweli yetu ni dini ya maokoto? Maneno ya ulimwengu,
Tumebahatika kupata mshindi ambaye ameondoka na shilingi milioni 1 katika promotion yetu ya Maokoto Daily.
Wewe ni nani na uko wapi? Aha, Ahmad kutoka Newala. Sasa nakupa taarifa njema, hivi sasa tuko live, vyombo vya habari hapa wanashuhudia na wananchi wanashuhudia na bodi ya michezo ya kubahatisha inashuhudia. Kwenye ile promotion yetu ya Maokoto Daily, wewe ndiye mshindi ambaye umefanikiwa kujishindia milioni 1.
maneno wanayotumia, maneno ya wanaotumia wasiomcha Mungu ndio yanaletwa ndani ya kanisa. Ndio maana hapa anasema maprofesa wa leo wa dini katika kila kanisa ni wapenda ulimwengu, wanafuata ulimwengu. Hawa ndio wanajiita wanaelimu, wana degree. Lakini mpendwa, nataka nikwambie hizi degree hazina thamani mbele za Mungu. Mungu anatafuta wanaotaka kumjua yeye tu, ndio hawa anaenda kuwapatia heshima ambayo ukihesabu leo kwa duniani inakosa thamani. Anasema hivi, wanaitwa kuteseka pamoja na Kristo, lakini wananywea hata kwa kushutumiwa tu. Uasi, uasi, uasi unachongwa kwenye makao makuu kabisa ya kila kanisa. Na kama wangelijua hilo na wangeliona hilo, kungekuwepo na tumaini. Lakini lo, wanapiga kelele tu, wanapiga kelele tu, matajiri na tuna mali nyingi na hatuna haja ya chochote. Umeona? Wanapiga kelele tu matajiri. Dini yetu ni dini ya maokoto. Wanaambiwa kwamba kina mama leteni maokoto. Maokoto kweli wapendwa? Kauli kweli za mtaani ndio zinakuanza kanisani. Sasa watu ukiwaeleza haya wanafikiri ni chuki. Sio chuki mpendwa. Angalia ujue kwamba unapotezwa. Na Mungu amekwisha kutuelekeza tunyanyuke. Kitabu cha Isaya, naomba twende kitabu cha Isaya sasa tuone kwamba hawa walinzi ni vipofu hawa, tunaongozwa na vipofu. Vipofu kwa nini? Hawayafahamu maandiko. Isaya 56, Mungu amekwisha kuelekeza kabisa hapa, na nitakuonyesha kwamba aliyewaita hivyo ni nani hapa. Mstari wa 10. Isaya 56 mstari tutaanza na 10. Isaya 56 mstari wa 10 tunaenda nao sasa. Anasema hivi, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu. Walinzi ni akina nani? Watu ambao wamewekwa kulinda, waangalizi, wachungaji hawa. Lakini Biblia inatuambia ni nini? Ni vipofu. Biblia inatuambia nini? Walinzi wake hawa ni vipofu, hawana maarifa. Hawana maarifa, ndo wanasema kwamba wao ni wanathiolojia, lakini Biblia inawaita hawana maarifa, ni vipofu. Sikiliza, anasema wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu. Anasema hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Na ni kweli wapendwa, kwa sababu kama wanapenda usingizi, maana yake hawatajua mambo ya kuzingatia ambayo tunatakiwa tuyaangalie dakika hizi za mwisho hapa. Sasa sikiliza, anasema naam, Mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni nani? Ni wachungaji. Underline, pigia mstari, ni wachungaji. Na hao ni nini? Ni wachungaji, viongozi. Hapo unaweza ukatumia neno wachungaji. Hawa wachungaji hawa wapendwa ni vipofu, viongozi vipofu. Anasema ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Hawawezi kufahamu neno. Kwa nini? Kama haujui kipindi tunachoishi sasa hivi, kuna kipindi cha watu kwenda mashambani, wewe hujui. Mtu alienda mashambani unamlalamikia, unasema mmepitiza, mna misimamo mikali. Mtu ambaye anakataa elimu ya Babeli, hebu fuatilia hii elimu, msingi wake ni nini? Ni ya Babeli, na inafundisha mambo ya Babeli, lakini watu unaeleza wanafikiri kwamba wewe umeenda mpaka mtu amemaliza mpaka kidato cha 4, lakini anaishia kurudi kuendesha bodaboda. Swali ajifundisha bodaboda kule hamna. Unajua wapendwa, wasema tu hamjakaa kufikiria. Mnafikiri kwamba yani viongozi wetu mnafikiri kwamba hawa waumini au washiriki yani hawasomi maandiko, hawasomi msingi wa imani yao, hawasomi vitabu. Wapendwa, msiwafanye au msifanye kwamba washiriki hawajui yani lolote. Wapendwa, nataka niwaambie kwamba tusipoangalia maana yake tutajikuta tunapelekwa tu, unapelekwa. Fungu la 12 anasema, husema njooni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Kwa nini sikukuu kupita kiasi? Kwa sababu wanapenda pesa, na ndio maana unaambiwa dini yetu ni ya maokoto. Viongozi wanapenda pesa. Na mpendwa, nataka nikwambie, peleka pesa zako kule, lakini ujue kwamba unadanganyika. Maana wengi ukiwaambia kwamba unadanganyika hawaelewi, wanaambiwa kwamba oh, hata kama wachungaji wanafanya mambo ya maovu, wanaambiwa kwamba oh, usimnyoshee kidole mpakwa mafuta wa Bwana. Wapendwa, huu ni udanganyifu, huu ni udanganyifu. Wanakwambia aliyemwita Mungu wewe unamnanije? Wapendwa, wa viongozi wanatumia kigezo cha dini kula pesa yako tu, na ndio maana wengi wanamimina pesa kule, wasijue kwamba zinapotea pesa, zinapelekwa tu, watu wanakula. Utakuja uelewe siku moja, lakini leo nachokwambia tu kwamba sasa hivi ni wakati wa kusapoti ujumbe wa kuamsha watu kwa ajili ya maandalizi ya wakati wa mwisho. Kwa hiyo pesa zako bora peleka kwa wale wanaohubiri ujumbe wa kuamsha watu nyakati za mwisho. Sasa kama ni wakati watu wanatakiwa watoke mijini, mtu anakuhubiri we kaa tu mjini, Huko huko ndio utafundishwa masuala ya yani matengenezo yanavurugwa huko, naambiwa kula unavyotaka hapa chakula, kula unavyotaka kwenye makambi, kula unavyotaka, leo ng'ombe 7, matengenezo hamna, chakula hapa. Basi mpenzi mtazamaji, tunaendelea kama tulivyokwisha kuweka hivi vitu vitatu hapa kwamba kabla amri ya Jumapili haijapitishwa lazima na sisi tuweze kujaribiwa hapa kwenye swala la chakula, swala la elimu na swala la mziki. Kwa hiyo hapa tulishapazungumzia, nimerudia tu ili kuwaonyesha watu kwamba hivi vitu hivi lazima na sisi sasa tupo kwenye elimu hapa. Mziki, kumbuka masuala ya mziki tumeyazungumzia sana. Wale Waebrania watatu kabla ya kusujudia sanamu uliwekwa mziki, mambo mengi ambayo yatakuja sasa hivi kuharibu akili. Yote haya yanacheza na akili. Kumbuka Mungu anaabudiwa wapi? Akilini. Kwa hiyo hapa wanataka wacheze na akili. Mind, Biblia ya Kiingereza inatumia neno mind kwenye Wafilipi 2:5. Hapa ni Wafilipi 2:5, mind. Kwa hiyo kwenye akili ukicheza na hivi vitu vitatu hivi umeshaharibu akili. Maana yake Mungu tena hayumo kichwani. Na hizi ndio ajenda ambazo zinacheza hapa, na ndio maana watu wa Mungu lazima kwanza wafanye matengenezo kwenye chakula, kwenye elimu na mziki. Sasa elimu hapa ndio ambapo Mungu ameliruhusu hili swala ili watu tuweze kuamshwa katika haya mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya, kujiweka tayari. Kujiweka tayari maana yake suni tu, hivi karibuni yanakuja hayo maswala, lakini matengenezo juu ya elimu ile ambayo tunaichukua, kwa sababu inaenda kujaza sehemu kubwa ambayo haitawafanya watu kuwa na maandalizi. Kumbuka, ngoja nikukumbushe Misri. Wengi hapa hawajakumbuka kwamba Misri, Farao Alizidi kuwaongezea matofali wana wa Israeli na viboko. Sasa leo kwenye swala la elimu utakuta kwamba elimu hii watu wataongezewa mambo mengi, na sasa hivi mitandao imeongezeka. Wewe waulize tu kwenye elimu watu wanaozunguka na masuala ya elimu, mambo mengi. Kwa hiyo watakuta wanajaza vitu vingi, yani maana yake matofali yatakuwa mengi, Farao atawachosha watu. Kwa hiyo watu wa Mungu hawatapata muda wa kupumzika wala kuresti, kumkumbuka Mungu. Ndio maana Mungu kwa wana wa Israeli ilibidi awaondoe kule ili waende wakapumzike jangwani, aweze kuwafundisha huko. Hapo tumeelewana mpendo? Lakini sio hilo swala. Musa alikuwa amejazwa elimu ya Babeli huko huko kwa mfalme huko kwa Farao, elimu ya hovyo hii. Elimu ile ilibidi Mungu aiondoe kwa kumpeleka Musa kwenda kuchunga kondoo miaka 40 wapendwa. Na sisi hii elimu hii kuja kuondolewa, ile tuliyoichukua ambayo haina maana, itakuja ichukue muda mwingi sana kuiondoa hii wanaoita elimu. Lakini kimsingi sio ile Mungu anayotaka tuingize sasa hivi kichwani. Na wapendwa, ili Mungu akutumie lazima hii aiondoshe kichwani, hii ambayo ni elimu ya kidunia, hii elimu ya kidunia, ambao wengi wanafikiri kwamba bila unajua watu wanachanganya, yani mtu anafikiri kwamba wewe mbona sasa unasoma hapo, hiyo ni elimu ulio hiyo inaweza kufundishwa na mtu yeyote, unaweza ukajifunza yote. Ndio maana hapo napakazia kwamba kwani Petro, Yohana hawakujua kusoma? Na kwa hiyo kutokwenda kule haimaanishi kwamba huko unakoanzishwa haujifunzi kusoma. Wapendwa, tusichanganye hivyo vitu. Kwa hiyo hiki kitu ni cha msingi sana. Yohana, hebu tuchukulie mfano Yohana. Yohana baada ya Elizabeth kupata tu ujauzito katika kitabu kile cha malezi ya watoto Child Guidance, ni sura ya pili nadhani. Kwa hiyo utaangalia kwamba Yohana ilibidi atoke kabisa akiwa na atoke no nani huyu mke wa Zakaria huyu Elizabeth, ilibidi atoke kutoka mjini waelekee vijijini. Kwa hiyo Yohana alienda kuandaliwa. Ndio maana utaangalia Yohana aliutangaza ujumbe akiwa anatokea nyikani, kijijini, mashambani kuelekea mjini. Kwa hiyo watu wa Mungu ndio watafanya, na huduma sasa hivi tunaenda kuifanya ni ujumbe wa Elia. Ujumbe wa Elia tumesha kujifunza. Kwa hiyo roho iliyokuwa ndani ya Elia ndio roho iliyokuwa ndani ya Yohana, na ndio roho ambayo tutaendelea kuwa nayo watu wa Mungu kwenda kufunga kabisa historia ya ulimwengu huu. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima watatokea vijijini kwenda mjini. Yohana alitoka mashambani kwenda mjini akiwa amefanya matengenezo ya ulaji. Alitumia tu nzige na asali ya mwitu. Nzige sio wale wadudu au wale panzi sijui. Nzige tuliona kwamba ni miti, ilikuwa inaitwa locust tree. Niliwaambia kwamba nendeni kwenye dictionary, andika neno locust tree. Kwa hiyo alifanya matengenezo Yohana. Kwa hiyo wote watakwenda kumaliza kazi lazima wafanye matengenezo. Sasa hawa viongozi vipofu wanawasukumia mbali hawa watu wasiweze kuelewa kweli. Kwa hiyo lazima uwe makini mpendwa, ili usije ukaingia kwenye viongozi hawa vipofu ambao hawataki kutuonyesha kwamba tuko wapi wapendwa. Nukuu zinasema katika kitabu cha Testimony for the Churches volume 9, yani volume ya 9 au gombo la 9 ukurasa wa 20, anasema: Je, tusubiri mpaka utimilizo wa unabii wa mwisho kabla hatujasema chochote kuwahusu? Yatakuwa na thamani gani basi maneno yetu? Yaani nabii anauliza kwamba tusubiri eti utimilizo basi wa unabii eti upite ndio tunyanyuke. Tusubiri hivyo. Yaani kwamba yaliyotabiriwa yanapita, sisi tumenyamaza. Yaani tusubiri yanapita, yanatukia ndio tuongee. Wapendwa, tutajikuta tumechelewa. Anasema hivi: je, tusubiri mpaka hukumu za Mungu zianguke juu ya waasi kabla hatujawaeleza namna ya kuziepuka? Je, tusubiri hukumu za Mungu zishuke kwa waasi, viongozi vipofu hawa? Tusubiri hukumu za Mungu zishuke ndio tuwaeleze? Tusubiri hizi hukumu. Lakini anasema hivi, anasema iko wapi imani yetu katika neno la Mungu? Wapendwa, iko wapi imani yetu katika neno la Mungu? Kama tukingoja sasa hivi viongozi wanasimama tu wanasema kwamba mkamate sana elimu kwa kusingizia kwamba hili fungu linamaanisha elimu dunia. Wapendwa, hata kama umesoma theolojia hiyo theolojia kama ndio inafundisha hivyo, ujue ni uongo, kwa sababu Biblia haitambui. Biblia ni neno la Mungu.
Biblia ni neno la Mungu na tumekwisha kuona hiyo somo lililopita. Sasa anasema, je, lazima tuone vitu vilivyotabiriwa vinatimia na kupita ndipo tutaamini alichokisema? Kwa uwazi miale angavu ya nuru ya ukweli imetufikia ikituonyesha siku kuu ya Bwana ipo karibu sana, tena milangoni. Hebu tusome na tuelewe kabla hatujachelewa kabisa. Kwa hiyo wapendwa, tunawajibika kusoma kabla hatujachelewa. Lakini kitabu cha Testimony Volume 5 ukurasa wa 713 aya ya 4 anasema ni wajibu wetu tunapoona alama za hatari inayokaribia kuamka na kuanza kazi. Asiwepo yeyote atakayekaa shwari na matarajio ya kiovu, wakijifariji wao kwa wao kwa imani kwamba kazi hii itakwenda mbele kwa sababu nabii ulishatabiri kuhusu hayo. Kuna watu wanakaa tu wanasema jamani, haya yatatokea tu, haina haja ya kuanzisha mateso, msijiletee taabu mapema kabla ya wakati wake. Mpendwa, nataka nikwambie taabu inaletwa na watu wa Mungu kusimamia ukweli, kugoma kusalenda kwa shetani. Kwa hiyo haya mateso yanayokuja, hao vijana wameshikwa huko, watu wanachekelea wanasema ona wamejianzishia taabu. Nataka nikwambie hata ukwepe vipi, taabu italetwa na watu wa Mungu kusimamia ukweli. Kwa hiyo watu wa Mungu watakaposimamia ukweli, mateso si yatakuja. Mateso yakija, Kristo lazima aje tu, na Kristo hatakuja wapendwa, kama tunayakimbia mateso. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa ni namna gani kinachokuja. Tatu hapa, moja, mbili, tumeona. Tatu ni kujiandaa kwa ajili ya kile kinachokuja, kujiweka tayari. Hapa nishakueleza tutajibu vipi kule, kwa sababu kinakuja hicho. Lazima tujue kabisa mateso ni kawaida kwa watu wa Mungu. Ukisoma wa Filipi 1:29, tumeitwa sio kumwamini tu Kristo bali kuteseka pamoja na yeye. Na wote watakaoamua kuishi maisha ya utauwa ya uchamungu lazima watateseka tu. Kwa hiyo mateso ni kawaida kwa mtu ambaye anatarajia kuokolewa. Lakini kama mtu atakimbia mateso eti kwamba mnajiletea tabu, huyo mpendwa anajiandaa kupotea. Kwa hiyo anasema watu watakaa tu eti wamekaa shwari, eti kwamba unabii ushatabiri yatatukia. Maana watu wanasema injili tu itahubiriwa na nani? Wewe ndiye Mungu amekuita uhubiri. Huwezi ukamtegemea kwamba atahubiri fulani. Anasema hivi, na kwamba Bwana atawakinga watu wake. Ndio hapa anasema kwamba watu wanakaa wanasema tu Bwana atatukinga humu humu mjini. Bwana atatukinga hata tusipoenda kuandaa mashambani. Wapendwa, Bwana hata ifanye hiyo kazi na ili hali ameshakuonya. Kasome kitabu vizuri cha Tokeni Mijini, utaona kwamba Mungu hatafanya kazi ya kuwaokoa hawa watu ambao wamejua kabisa mapenzi ya Bwana wao, amewaelekeza kimbieni, tokeni huku, wenyewe wakabweteka wakakaa. Hebu nikuulize swali, kwani maangamizi ya Yerusalemu ilikuwaje? Yesu si alitabiri tokea mwanzo kwamba watoke Yerusalemu? Swali, je, waliobaki walipona? Jibu nalo mpendwa, hakuna aliyepona ambaye kama alisikia akakataa. Lakini Roho ya Unabii inasema kwamba wote Wakristo wa kweli hamna aliyepotea hata mmoja. Walisikia sauti wakatoka. Hawakusema tukae tu Yerusalemu, Bwana atatukinga, anatupenda watu wake. Mungu afanye vitu vya namna hiyo. Mungu anataka ufanye sehemu yako, atabariki jitihada zako. Kwa lazima utoke. Alimvuta Lutu kutoka kwenye mji mwovu aliochagua, lakini ilifikia nje akamwambia jiponye nafsi yako. Mpendwa, hata sisi lazima tutajiponya nafsi zetu. Uliona mke wa Lutu aligeuka nyuma kwa sababu alikuwa bado anatamani kuishi mjini. Wapendwa, kama tutatamani kuishi mjini na kutegemea hapa chakula cha mjini hiki, wapendwa, matengenezo yanahitajika makubwa hapa, na lazima tufanye wapende yani matengenezo makubwa, sio chakula cha nyama tu peke yake, yani ni zaidi ya hapo. Na ndio Mungu anatuita kufanya matengenezo zaidi ya hapo, sio tu kuacha nyama. Unaacha nyama na mambo mengine mengi yapo. Sasa hivi ni matengenezo mengi wapendwa. Ipo siku tutapata muda tutayaorodhesha yote, na chakula tunachokula mijini humu. Mungu wapendwa, ndio hapa tuelewe, Mungu anapotaka twende vijijini au mashambani, maana yake anataka kabisa chakula tukaandae chetu wenyewe. Na ndio maana tunapambana, tunamuomba Mungu atusaidie ili tuweze kufanya nini? Kutoka wapendwa. Na huu ndio muda sahihi. Wapendwa, hatujachelewa bado, ila kama tutaendelea kusitasita tutachelewa wapendwa milele. Mungu atusaidie kabla hatujaweza kuchelewa. Kwa hiyo Mungu anasema kabisa hapa kwamba Mungu hatafanya hiyo kazi ya kuwakinga watu ambao hawataki kutoka. Anasema hatutakuwa tunafanya mapenzi ya Mungu kama tukikaa kwa utulivu, hatufanyi chochote kuhifadhi uhuru wa dhamiri. Yaani hatufanyi mapenzi ya Mungu wapendwa, kama watu wanafanyiwa vitu vibaya, uhuru wa dhamiri unazimishwa, eti sisi tumekaa tumebweteka, Mungu atatuadhibu na sisi kana kwamba tumehusika humo. Wapendwa, basi nipende tu kualika kwamba Mungu atusaidie. Tunahitajika sasa kuwa wamoja katika kuifanya hii kazi, na nitaenda kusoma nukuu hapa ambao Mungu anahitaji kwamba tuweze kuungana katika kuimaliza hii kazi. Hebu sikiliza hapa sasa. Vijana, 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 tuingie katika hii kazi. Anasema katika kitabu cha Message to Young People, ujumbe kwa vijana, ukurasa wa 197 Kiswahili aya ya kwanza. Ukurasa wa 197 aya ya kwanza Kiingereza, Kiswahili ni ukurasa wa 187 aya ya kwanza. Anasema kuna vijana wengi wa Kristo wanaoweza kutenda kazi njema ikiwa watajifunza masomo katika shule ya Kristo kutoka kwa mwalimu mkuu. Umeona shule ya Kristo kutoka kwa mwalimu mkuu. Hata kama wachungaji, wainjilisti na walimu watazembea kutafuta waliopotea, hebu watoto na vijana wasizembee kuwa watendaji wa neno. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo umeona kwamba kumbe vijana na watoto wataenda kuimaliza hii kazi, hata kama wachungaji wakikaa wakibweteka, wanasema tu tunataka maokoto. Kauli za mtaani kabisa hazitakiwi kutumiwa na wachungaji wapendwa, na haya lazima tuyaseme wapendwa, lazima tujue Mungu anataka nini. Kitabu hicho hicho cha Message to Young People aya ya pili anasema hebu vijana wa kiume na wa kike na watoto wafanye kazi katika jina la Yesu. Hebu waungane katika mpango fulani na mwelekeo fulani wa kiutendaji. Je, sikiza, nabii anauliza, hamwezi kuunda kundi la watendakazi na kuwa na nyakati zilizopangwa kwa ajili ya kuomba pamoja? Haleluya! Na kumuuliza Bwana awape neema yake na kuwa na mpango kazi wa pamoja. Umeona hicho kitu wapendwa? Bwana atawasaidia wale watakaotumia uwezo wao waliodhaminiwa na Mungu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya mpendwa. Mpendwa, napenda nikualike dakika hizi za mwisho mpendwa, kwamba Mungu anawaita vijana, anawaita watoto. Wengi sasa hivi wanapuuzia, na vijana wengi wapendwa ndio wanalishwa mambo ya ajabu. Wachungaji wamejaa tu kutuchekesha makanisani, wanahubiri tu utajirisho. Wapendwa, hili kweli hatujagundua? Yani kila siku utajiri, kila siku maswala, yani juma la maombi watu wanahubiriwa. Mtu mmoja alikuwa ananiambia mahali fulani anasema kwamba juma la maombi wanaenda kuhubiriwa kuwa matajiri kama akina Bill Gates. Yani kweli mchungaji haelewi ajenda za Bill Gates, anaenda kuhubiri watu kuwa kama Bill Gates. Wapendwa, ni upofu huu wa kutisha. Utaendelea kusikiliza huu uongo hata lini wapendwa? Ni muda sasa wa kujiponya nafsi yako. Kujiponya nafsi yako maana yake kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu anataka nini? Toa muda, tafuta kweli hizi kwa gharama yoyote. Mungu akubariki, Mungu atubariki tunapoenda kuyatafakari haya machache. Mungu atusaidie wapendwa. Tuzidi kuwekana katika maombi, tuzidi kuombeana wapendwa. Kristo yuko mlangoni. Basi Mungu awabariki tunapokwenda kuomba. Niwaalike tu share masomo haya, subscribe, share kwa wengine ili waweze kuamshwa nyakati hizi za hatari, waweze kujua kwamba tuko mwishoni. Basi Mungu akubariki. Nipende kualika tuweze kupiga magoti kama una nafasi tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu ya somo hili ambalo umekusudia tuweze kulipata. Watumishi wako, jina lako litukuzwe Bwana. Masaa haya tunajikabidhi mikononi mwako. Ikiwa kuna mahali tumetenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba tusamehe. Tunaweka viongozi hawa mikononi mwako Bwana, uwasaidie, wasaidie, wasaidie na wenyewe sauti hii wakaisikie, ili waweze kuamshwa kwa namna ya pekee Bwana. Masaa haya tunajikabidhi mikononi mwako. Tunawaweka pia ndugu na jamaa ambao wamekatishwa tamaa juu ya taarifa hizi zinazoendelea, kwa sababu shetani ameamua kuanza kazi kabisa rasmi, na sisi tunajiweka mikononi mwako Bwana, tukiomba tuweze kusimama imara kuitetea kweli yako Bwana. Tusaidie kwa namna ya pekee Bwana, tukajitoe kikamilifu, tukaishi ujumbe kwa ukamilifu, tukaweze kutiana moyo kwa namna ya pekee kwa kutii maelekezo yako.
Tukijiandaa kabisa na ujio wa Yesu Kristo ulio karibu. Asante kwa sababu Bwana yote utatenda. Tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.